Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile ngoma ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita majina kama Konde Boy, katika zile harakati za kutafuta ugali. Sasa ni ngoma gani? Ngoma hiyo ambayo naizungumzia imetazamwa na watu 140,000, lakini imepanda masaa 22 yaliyopita katika mtandao wa YouTube. Imekaa namba 17 on trending kwenye trending tab za ngoma hapa nchini Tanzania, lakini vivyo hivyo inabidi ufahamu kabisa kwamba ngoma hii imepata likes 7,700 na imeweza kupata dislike 718. Je, ni ngoma gani? Hiyo ngoma ni ngoma ambayo Harmonize mwenyewe pamoja na uongozi wake wameamua kuititle kama Ushamba Remix, ambayo amemshirikisha mtu mzima Naira Marley all the way from Nigeria. Najua unapenda kufahamu vitu vingi kuhusiana na Harmonize, maisha yake this time around, na baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen this time around ambavyo vinamhusu mtu mzima Harmonize. Sasa kaa karibu na mimi, nitaweza kukusanua, nitaweza kuunlock infotainment zote kale ambazo zinahusiana na Harmonize pamoja na maisha yake binafsi. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kuniondosha maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, jua bado hujasubscribe na hujajiunga na sisi. Sasa yabonyeze. Ukishabonyeza utaona badilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu, na utakuwa ukipata infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa Harmonize mapema jana baada ya kuwa ameachia ngoma hiyo, watu wengi katika mitandao ya kijamii wameweza kwenda na kuweza kuweka maoni yao. Moja kati ya maoni ambayo nimeweza kukutana nayo ni maoni ambayo yako 50-50. Wengine wanaponda wanasema ngoma kali, wengine wanasema ngoma ya uongo, hivyo hivyo. Sasa nikusogeze kwanza na comments za Watanzania wenyewe waongee kwanza, alafu tukirudi nitakwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa happen. Dego Maguru TZ kaeka emoji za fire, Official Ngereza kaeka emoji za fire, Land DSM kaeka emoji za fire pia. Kenyan Monk kaeka emoji za love, lakini mwingine kaeka emoji fulani hivi na mwingine kaeka emoji za fire. Na huyu mwingine ambaye anafahamika kama Sadosa Zeloya akasema nyimbo mbaya, kaeka emoji za kucheka, lakini Linda Baiko akasema wote mnaimba kama walevi. Lakini huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma, na Slacute kasema wimbo mbaya jamani. Afa kama ameweka emoji za kucheka. Hizo ni baadhi ya comment tu ambazo nimeweza kurusha nazo kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa ameposti kipande cha ngoma hii ambayo imemshikisha mtu mzima Naira Marley all the way from Nigeria, na ngoma hiyo kama nilivyokuambia imekaa namba 17 on trending. Watu wengi wanajiuliza kwamba ile Ushamba OG this time around imefikia wapi, lakini nimejaribu kupita katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize nikakuta ile Ushamba yenyewe sasa imepanda mwezi mmoja uliopita, imetazamwa na watu milioni 4.7, lakini imepata likes 53,000 na dislike 6,300, kitu ambacho kinazidi kumpandisha mtu mzima Harmonize na kumweka katika ile level fulani ambayo inazidi kumshape kama msanii fulani ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho watu wengi wameweza kupigia kelele katika mitandao ya kijamii ni kwamba mtu mzima Jeshi kwamba amekuwa akiachia ngoma ambazo wengi wanaziita kama ni majibu kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, The Gang Sio Chibudi Chibudenga. Ikumbukwe kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni kama mtu ambaye anaandaa kiki fulani hivi kwa ajili ya kuzima vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika record label ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, aka Young Sio Chibudi Chibudenga, Diamond Platnumz wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul all the way from Tandale. Sasa ikumbukwe baada ya mtu mzima Diamond Platnumz baada ya yeye kuwa ameachia ngoma ambayo inafahamika kama Wa, moja kati ya ngoma ambazo zimefanywa kwa ufundi mkubwa, na katika ngoma hiyo Diamond Platnumz aliona ni bora aweze kumtupia mtu mzima Kofi Bakayoko Olomide all the way from Congo. Ngoma hiyo ambayo nakuambia mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu milioni 16 ikiwa imepanda wiki mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube, lakini ni namba 1 trending nchini Tanzania. Imepata likes 253,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz The Gang Sio Ze Chibudi Chibudenga ambayo ina subscribers milioni 4.5. Sasa baada ya ngoma hii kuwa imetoka, Harmonize inasemekana ni moja kati ya watu ambao waliandaa kiki za kudai kwamba yeye ana mtoto ambaye anafahamika kama Zuleka, au wengi wakimfahamu kama Zuu, na kiki hiyo ili iweze kuzima ngoma ya Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga. Lakini kiki hiyo wataalamu wa mambo wanasema hiyo kiki bado haijafanikiwa kutokana kwamba hii ngoma inazidi kukiki na inazidi kufanya vizuri kutokana kwamba imeweza kupata viewers milioni 16 kwa muda mchache katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumpa shout nyingi mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga na kuweza kusema kweli baba ni baba, kutokana kwamba Diamond Platnumz kwa Harmonize tunaweza tukamchukulia kama baba kutokana kwamba alimshika mkono toka mwaka 2015 akamsaini katika record label yake ya WCB Wasafi, na mpaka this time around mwaka 2019 mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi akaweza kujiondoa katika record label hiyo na kwenda kutengeneza record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Sasa story nyingine ambayo ina trend sana ni story ya Harmonize pamoja na Baba Levo wameweza kuchuana vikali au kuvaana vikali kupitia katika mtandao wa Instagram pale ambapo mtu mzima Baba Levo anadai kwamba Harmonize hajui kuimba ndio dhaa, lakini anatumia kiki hiyo kuweza kushindana na Diamond Platnumz, lakini Harmonize mwenyewe anasema hamwezi mkaungana watu wawili na kuja kutengeneza ngoma ya kuweza kumdisi mtu mmoja. Sasa ni ngoma gani anaizungumzia? Anazungumzia ngoma ya Shusha ambayo ni ngoma ya Baba Levo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz Gang Zoze Chibudi Chibudenga. In case you don't know, ngoma hiyo ambayo Baba Levo ameona bora mtupie Diamond Platnumz Gang Zoze Chibudi Chibudenga, toto la Kimanyema na majina mengi kibao, Diamond Platnumz Nasibu Abduli kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Ngoma hiyo imetazamwa na watu 189,000, lakini imemaliza masaa 23 katika mtandao wa YouTube, ambapo ilipanda katika YouTube channel ya mtu mzima Baba Levo ambayo ina subscribers 52.9, lakini imepata likes 10,000, kitu ambacho kinaonyesha the way ambavyo ngoma hii inafanya vizuri nchini Tanzania na imekaa namba 6 on trending this time around. Sasa kikubwa ni kwamba katika ngoma hiyo, kama umeweza kusikiliza vizuri, Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba anayeongelewa katika ngoma hiyo si mwingine bali ni mtu mzima Harmonize Harmonenga Jesh Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, Konde Mabe, all the way from Konde Music Worldwide. Ni kwamba mtu mzima Baba Levo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz wameweza kukaa na kuweza kudesign ngoma ya kuweza kumdisi mshikaji, and this time around ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya ngoma ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Ushamba Remix, lakini na ngoma ya mtu mzima Baba Levo featuring Diamond Platnumz Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga ambayo inafahamika kama Shusha. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, ni ngoma gani ambayo itaweza kukiki na kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania? Mimi najua na maoni yako. Sasa kikubwa usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeumiza kinoma noma. Boom shakalaka.